Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole, Amber Lulu pamoja na Official Nai. Official Nai bana ameweza kurusha kidongo kwenda kwa Amber Lulu baada ya kupost jana video akiwa ameonyesha amepigwa, na huyu hapa Official Nai amekuja kumcheka sana, kwambia koma kabisa, koma kabisa. Watu hawa bana inaonekana ni watu ambao wanabifu, lakini sijui chanzo ni nini. Lakini Amber Lulu pamoja na Gigy wanadai kwamba huyu mtoto ambao ni Official Nai walimleta wao mjini, wakimtoa kwa Mbeya wakamleta Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mishemishe zake, kwa sababu alikuwa anawalilia sana jamani, na alifikia wanavyodai, alifikia kwao, lakini sasa hivi ameshaota mabawa, ameamua kujikataa. Na kuna kipindi fulani Official Nai pia aliweza kuposti video akiwa amepigwa, lakini Amber Lulu pia akawa amesema kwamba ukome kabisa, wamekunyosha si nini, vitu kama vile, kwa maana yake hawapatani kwa sasa hivi. Sasa baada ya kuona Amber Lulu pia akapigwa na mpenzi wake jana, Official Nai kafurahi sana, kafurahi mno, na akaja kuandika ujumbe anasema kwamba amepigwa tena jamani, akacheka sana. Si ulikuwa unanichekaga mimi na kuniposti juu, pole shoga yangu, ndo ukome kabisa. Jamani, huyu shoga uyoga kweli, kwamba pole shoga yangu na ukome kabisa. Si ulikuwa unanipostigi mimi unanicheka, unanicheka, amepigwa tena jamani. Si ulikuwa unanicheka, pole shoga yangu na ukome kabisa. Juma Lokole akaja kusema kwamba ila Official Nai anapenda kupita na upepo wa wenzie. Du, kwa hiyo ugomvi kupigwa yeye anafurahia, sio? Haya bana, hongera sana kwako Official Nai. Alikuwa maneno ya Juma Lokole. Huyu akaja kusema kwamba huyu kabisa kucheka, huyu kabisa anapenda kucheka wenzake na yeye kapigwa na amenyoshwa. Hongera kwako Official Nai kwa kumcheka, maana yeye alikucheka kipindi kile umepost umepigwa. Kwa hiyo wanachekana tu sasa hivi, hamna hata kupeana pole. Unakuta mtu atolewa jicho. Kwa mfano jana ukiangalia Amber Lulu video yake, mdomo ulikuwa umevimba, umeumuka, ukiangalia huko nyuma kaumizwa, mashavu kaumizwa. Lakini bado ndio hivyo, Official Nai yeye anaona tu ni kawaida, anacheka. Mtu akuta anatolewa jicho kabisa, anafanya nini, anafanya kitu kibaya, lakini mnachukulia serious, mnachukulia utani. Mchukulie serious swala kama hilo. Unaweza wakina Official Nai ndio wale watu ambao unakuta hata ingemkuta Amber Lulu anapigwa alafu naye yuko pale asingeingilia chochote, hata kuachanisha, angeanza tu kucheka kusema kwamba ehe kimeumana, au angeanza kurekodi awe wa kwanza kuposti tukio la kupigwa kwa Amber Lulu, kwa sababu mtu anasema kwamba pole shogangu ila ukome, kwa sababu manake huyo hakutakii mema, alikuwa anaombea kabisa wewe upate na tatizo kubwa. Lakini ndio hivyo, ya Mungu ni mengi, hakuweza kupata madhara kiivo ajapokuwa ameumia. Huyo anasema kwamba no, huyo naye mpenda upepo wa wenzio, acha naye amkomeshe. Siku ile yeye kipindi amepigwa alikuwa anafurahia na kucheka. Anasema kwamba anapenda kiki na zinamkataa. Official Nai sio msanii, hata sijui anafanya kazi gani, yani simpendi. Sasa umpendi amekosea nini? Wanasema kwamba katibua jamani, anasema kuna anachokitafuta huyu mdada, ipo siku atakutana nacho. Hamjui Amber Lulu kama ni kichwa na jini kabisa hili limetulia. Ipo siku atakuja akipata anachokitafuta, aendelee kujichekesha. Huyu akaja kusema kwamba na simpendi huyu dada hata siku moja, na sijui kwa nini, na wala kuimba hajui, kuimba kwenyewe hajui, bado kakazana kuongelea wanaojua kuimba kuliko hata yeye. Kwa sababu hajui kuimba na anaendelea kuongelea watu ambao wanajua kuimba. Huyu mdada anasema kwamba mimi simpendi, ananikera. Jamani, unashindwa kumpenda binadamu mwenzako jamani. Ndo Mwenyezi Mungu anasema kwamba kama umeshindwa kumpenda binadamu mwenzako ambaye unamuona kila siku unakutana naye, je, utanipenda mimi ambaye hata hujawahi kuniona? Unasikia tu kwa nazaria kwamba kuna Mungu, kuna Mungu anaponya, kuna Mungu anafanya hiki na hiki. Unashindwa kumpenda jirani yako ambaye unamuona uso kwa uso. Unasema kwamba naona sifa yatamkuta tu na yeye, ipo siku yake. Unasema kwamba Insta hakuishi vituko, yani kila kukicha kinakuja kipya. Unasema kwamba we Juma, kwa hiyo yule dada anayetaka umuoe vipi, utakula ubwabwa au? Unasema kwamba kama uko single usiangalie status zangu. Unasema kwamba acha shobo, mtoto wa kiume wewe Juma Lokole, waache hayo ni ya wanawake, hayakuhusu wewe, kwa nini unaingilia? Unasema kwamba kwa kweli mimi napenda sana ugomvi. Unasema kwamba na shape yake mbaya, ila kama ubao wa shishifudi, kwamba mwanadada Official Nai ana shape mbaya kama Ubao wa Shishifudi wa menyu anasema kwamba Waarabu wa Pemba wanajiona kwa viremba, sisi hayatuhusu. Unasema kwamba du, haya bana, Tanzania yangu kila siku na vimbwenga. Unasema kwamba Juma Lokole una bahati, unapendwa mpaka unaliliwa jamani, hongera sana Juma. Unasema kwamba jamani jamani jamani, mambo ni moto. Unasema kwamba mdada wa watu Juma umemnyamazisha, maana sio kwa chozi hilo jamani. Unasema kwani yeye yanamhusu nini? Unasema nyota yake ngumu, anajitahidi kurudi mjini lakini wapi, watu wameshagoma kumrudisha mjini. Kwa hiyo inaonekana Official Lin watu wengi hawampendi kwa sababu kuna Gigy Money anakachukia, anasema kama anakachukia sana kamdada. Kuna Mbalulu pia anasema hampendi huyu mdada. Kwa hiyo mashabiki wa Gigy Money, mashabiki wa Mbalulu wanakuta hawamuelewi huyu mdada Official Nai. Watu wanasema kwamba anatafuta namna kurudi mjini lakini ndio hivyo, upepo shagoma kumrudisha mjini. Hali ni ngumu kwake. Anajitahidi kila aliwezalo lakini wapi. Anajitahidi afanye hiki na hiki aweze kuongelewa lakini wapi. Lakini ndio hivyo, kaja kapiga kijembe bana kwa mwanadada Mbalulu baada ya kuposti amepigika kipigo cha hatari na kusema kwamba amepigwa tena jamani kwa mara ya pili, kapigwa tena jamani kwa mara ya pili. Alikuwa ananicheka mimi kipindi hicho nimepigwa na mpenzi wangu na kuniposti juu, na leo hii tena kapigwa. Akamwambia pole sana shogangu, ndo ukome kabisa. Afu akacheka sana. Jamani, hata huruma hamna siku hizi, yani hamna kuhurumiana, ni kipigo juu ya kipigo na hakuna kuhurumiwa na mwenzako. Hizo ni maoni ya watu. Ujumbe baada ya kuwa umemposti mwanadada huyu, mwanadada Juma Lokole baada ya kumposti mwanadada Mbalulu na ujumbe walioandika Official Nai akimcheka kwa sababu kapigwa kipigo cha mbwa koko, kaumizwa, baada ya kumwonea huruma kumpeleka hata hospitalini. Kwa kiasi huyu anachomaanisha mwanadada Official Nai, hata akisema kwamba tunamchangia Mbalulu aende akatibiwe, hawezi akatoa pesa kwa sababu anafurahia anguko la mwenzake, anafurahia kupigwa kwa mwenzake. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel ya Tugeza Online, basi fanya kusubscribe kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia.